Chama cha Mapinduzi kinaadhimisha miaka 44 ya Chama cha Mapinduzi. Tunaadhimisha miaka 44 tukiwa tumetanguliwa na neno ambalo ni kubwa sana. Neno hilo ni chama imara, serikali imara, madaraka imara ya wananchi. Nataka niwapongeze sana kwa maneno hayo ambayo yametutangulia. Na jambo hili amelifanya Mheshimiwa Rais. Ameweza kukidumisha Chama cha Mapinduzi ndani ya chama chenyewe, lakini ameweza kukidumisha Chama cha Mapinduzi ndani ya serikali yake, lakini ameweza kukiimarisha Chama cha Mapinduzi ndani ya watu na jamii inayozunguka Tanzania na watu wote wa Tanga. Jambo ambalo liko mbele yetu ni kusimamia maendeleo ya jimbo letu la Tanga. Tuweze kuisimamia serikali yetu, tuweze tuwashauri madiwani wetu, hapo tutaweza kusonga mbele. Ndugu zangu, tutoke pale tulipokuwa na tuende kule ambapo tunapokwenda. Nataka tuwasimamie na tuwashauri madiwani wetu kwa heshima na unyenyekevu, ili kusudi waweze kuliongoza baraza la madiwani katika kusonga mbele kuweza kuimarisha Tanga yetu.
Utekelezaji wa ilani katika wilaya yetu ya Tanga kutoka Julai 2020 hadi jana tarehe 4 mwezi wa pili 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, mnamo tarehe 14 mwezi wa kwanza kwa ridhaa yako tulipita kukagua na kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Tanga tukipima ndani ya miezi 7. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulilenga zaidi katika sekta ya elimu ili kuangalia utayari wa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuwapokea wanafunzi wa kidato cha kwanza baada ya kufaulu kutoka shule za msingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesimama hapa kujulisha kwamba ufaulu katika wilaya ya Tanga umefanikiwa sana na umepanda sana hadi kufikia asilimia 87.5, ikiwa ni sawasawa na idadi ya wanafunzi 6635 waliotarajiwa kuingia kidato cha kwanza katika wilaya yetu ya Tanga. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wake kiliahidi kwamba kitapeleka umeme wa REA katika kata ya Tongoni eneo la Migombani. Nina furaha kuhakikisha kwamba nimetembelea eneo lile Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kunituma. Huduma ile imekwisha fika, umeme umeshafikwa, umeshajengwa na sasa ni kazi ya kuingiza majumbani tu. Inapendeza kwamba ulitoa maagizo kwamba maji yaweze kufika Kiruku. Nimesimama hapa kuhakikisha kwamba utekelezaji wa ilani huo umekwisha tekelezwa, tayari wananchi wa Kiruku wanapata maji safi na salama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tanga muda mchache tu baada ya kuchaguliwa na kuapishwa aliingia moja kwa moja kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Moja katika mambo ambayo aliyafanya, alifanya ziara katika kata ya Mnyanjani, kata ya Ngamiani Kati, kata ya Mzingani na kata nyingine, akiangalia swala zima la miundombinu. Hili leo ninalozungumza, tayari mkandarasi yuko maeneo yale ya kata ya Mnyanjani akitekeleza utengenezaji wa makalavati ya maji. Vile vile Mheshimiwa mbunge aliguswa sana na swala la maji. Nyinyi wenyewe ni mashuhuda, mlikwenda Moe pande kule kuangalia, lakini pia Mheshimiwa mbunge alifuatilia hili katika mamlaka za maji. Leo mamlaka ya maji tayari nafikiri inakaribia kupitisha kupunguza kwa 3% za maji katika jiji letu la Tanga. Mheshimiwa wetu mbunge, katika swala zima la elimu, wewe mwenyewe ni shuhuda, amepita katika shule zetu za sekondari, amechangia zaidi ya mifuko 600 ili kuweza kuwawezesha wanafunzi wa kidato cha kwanza kuweza kupata elimu. Hili limefanyika kwa kata za Central, Chumbageni, Pongwe, Mnyanjani, Makorora na kata ya Tangasisi kwa maana ya shule ya Japani. Pia vile vile ameguswa na wanafunzi ambao wameripoti shule za sekondari kwa kipindi cha Januari. Kuna wanafunzi ambao hawakuwa na vifaa vya kuandikia kwa maana ya madaftari. Mheshimiwa mbunge ametuagiza kama viongozi wake, kama watu wake katika ofisi yake tuweze kutekeleza hili La ugawaji wa madaftari, na hili limefanyika katika siku ya juzi na jana, tarehe 3 na tarehe 4 ya jana.
Vipaumbele vya utekelezaji 2025, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna ujenzi wa ofisi ya kata, tuna ujenzi wa sekondari, tuna ujenzi wa madarasa katika shule zetu mbili za msingi, kutoa hati za makazi kwa wananchi, ujenzi wa mifereji, kuboresha miundombinu ya barabara za mitaa.